Ni saa 12 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Marekani yaionya China dhidi ya nia yake ya kutaka kutoa msaada wa kijeshi kwa Urusi katika vita vinavyoendelea baina yake na Ukraine. Suala la wakazi wa hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania bado ni gumzo licha ya watu zaidi ya 450 kujiandikisha kuondoka kwa hiari.
Anayehitaji mwacheni afanye, asiyehitaji aache, kwa sababu hajahitaji yeye mwenyewe. Lakini sisi tuna concentrate kwa yule anayehitaji, na tutalinda usiri hata wa wale ambao kwa sasa wanajiorodhesha.
Na katika makala maalum za BBC za kuangazia mwaka mmoja baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano nchini Tanzania John Pombe Magufuli, wakazi wa Chato wanamkumbuka kwa lipi?
Watu hapa wanajivunia sana na wanaongea mengi mazuri kumuhusu, wakimtaja kama mtu ambaye aliwaletea maendeleo ambayo hayajawahi hitajika katika eneo hili.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Nam, shukran Regina Mziwanda. Wizara ya ulinzi ya Marekani imesema karibu maendeleo yote ya Urusi nchini Ukraine yamekwama kwa siku kadhaa licha ya mashambulizi makubwa ya mabomu. Pentagon inasema kuwa miji mikubwa ya Ukraine inaendelea kulindwa kwa ujasiri. Pia imesema kwamba Warusi hawajaweza kufanisi mashambulio yao ya angani kutokana na kile inachokiita matumizi bora ya Kiukraine ya mifumo ya ulinzi wa anga. Hayo yanajiri huku Ukraine ikiripoti kuhamisha zaidi ya watu 4,000 kutoka miji inayoshambulia Ukraine siku ya Jumatatu. Habari kuu za jioni kwenye kituo cha televisheni cha Channel 1 cha Urusi ilitatizwa na waandamanaji wanaopinga vita dhidi ya Ukraine. Mwanamke mmoja alifaulu kuingia kwenye chumba cha matangazo na kupiga mayowe nyuma ya msomaji wa habari akiwa amebeba mabango. Akizungumza na BBC, mwandamanaji mwingine mjini Moscow ambaye pia anawasaidia waliozuiliwa kupata usaidizi wa kisheria na ushauri alisema wananyanyaswa.
We are having a lot of detentions. We have right now there are 15,000 people detained all over Russia through all these days, and a lot of them are injured, and some of them are in the hospital and they're being tortured sometimes.
Sasa hivi kuna watu 15,000 wamezuiliwa. Wengi wao wamejeruhiwa na wengine wako hospitalini na wanateswa wakati mwingine. Kuna matukio ya kutisha. Kwa mfano, katika vituo vya polisi katika wilaya ya Bratayevo ya Moscow, watu wameteswa huko.
Not always, but there are terrible cases in Russia to have somebody phone in your back, to have connection with the outer world and to send legal help.
Ni muhimu sana unapoandamana nchini Urusi kuwa na mawasiliano na mtu kwenye simu yako ili kuwa na mawasiliano na ulimwengu wa nje na kupata usaidizi wa kisheria.
Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu Michelle Bachelet amelaani kitendo cha Saudi Arabia kunyongwa wanaume 81 siku ya Jumamosi, ambayo ni idadi kubwa zaidi ya watu walionyongwa katika siku moja katika historia ya ufalme huo. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Bi Bachelet amesema uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ulionyesha kuwa baadhi ya waathirika hawakupata haki kwa namna kesi zilivyoendeshwa, na baadhi ya makosa hayo hayaonekani kufikia kiwango cha uhalifu uliostahili hukumu ya kunyongwa chini ya sheria za kimataifa. Umoja wa Mataifa unasema baadhi ya hukumu za kunyongwa zinaonekana kuhusishwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen. Nusu ya idadi ya wale waliokatwa vichwa walikuwa wa jamii ya walio wachache wa Shia. Bachelet aliwataka viongozi wa Saudia kurejesha miili kwa familia zao.
Na rais wa Peru Pedro Castillo amejutia uamuzi wa bunge la nchi hiyo kufungua kesi ya kumwondoa madarakani kwa tuhuma za ufisadi. Castillo ambaye amekuwa madarakani tangu mwezi Julai alishinda jaribio la awali la kumwondoa madarakani mwezi Disemba. Kiongozi huyo ameshutumiwa kwa kuchukua hongo kutoka kwa wafanyabiashara na kuwapa kandarasi za serikali. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo haya unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo haya kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kama ulivyosikia kwenye habari za dunia, Marekani imeionya China kutoisaidia Urusi katika vita vinavyoendelea dhidi ya Ukraine.
China itakabiliwa na madhara iwapo itaisaidia Urusi kukwepa vikwazo katika uvamizi wake nchini Ukraine. Na maafisa wa Marekani waliviambia vyombo vya habari ya kwamba China imeonyesha nia ya kutoa msaada wa kijeshi kwa Urusi. Wakati huo mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yataendelea tena leo baada ya mazungumzo ya awali kutokuwa na mwafaka wowote. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
Marekani imeionya China ambayo inaonekana iko tayari kutoa msaada wa kijeshi na kiuchumi kwa taifa la Urusi wakati huu vita ikiendelea. Ripoti hii imekuja baada ya mshauri wa usalama wa Marekani Jack Sullivan kukutana na mwanadiplomasia mkuu wa China Yang Jiechi katika mazungumzo yaliyofanyika huko Rome, Italia. Vyombo vya habari vilionukuu maafisa wa Washington wakisema kuwa Urusi katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakiulizia China kuhusu msaada wa vifaa vya kijeshi pamoja na ndege zisizo na rubani. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya China iliishutumu vikali Marekani kwa kueneza habari walizoziita sio sahihi, na tayari Urusi ilikwisha kukanusha kuomba msaada wa kijeshi kwa Beijing. Wakati mvutano huu wa mataifa makubwa ukiendelea, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba kuongezeka kwa mzozo kunatishia hali ya ubinadamu duniani kote na kukiwa na matarajio ya kuweza kuzuka kwa matumizi ya silaha za kinyuklia. Mpaka kufikia leo zaidi ya watu milioni 2.8 wamekwisha kimbia nchini Ukraine. Mamlaka za mitaa nchini Ukraine zinasema zaidi ya watu 2500 wamefariki hadi hivi sasa, idadi ambayo haiwezi kuthibitishwa kwa uwazi. Mji wa Mariupol ni moja kati ya sehemu ambako kumekuwa na hali mbaya. Naibu meya wa jiji hilo aliambia BBC kwamba kumelazimika kuchimbwa makaburi mengi ya ziada kutokana na ongezeko kubwa la vifo vya raia. Sevi Olovo alisema wasafisha barabara za mji wamelazimika kuokota maiti nyingi mitaani. Picha za video zilizotolewa na vikosi vya usalama vya Ukraini huko Mariupol zilionyesha majengo kadhaa yaliyolipuliwa kwa mabomu huku moshi ukitanda angani. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza jana Jumatatu ilisema kwamba Urusi inaweza kuwa na mpango wa kutumia silaha za kikemikali au za kibiolojia katika kujibu mashambulizi ya hivi karibuni. Urusi pia imeishutumu Ukraine kwa kupanga kutumia silaha za kibiolojia, kitu ambacho Umoja wa Mataifa ilisema haina ushahidi nacho tangu siku ya Ijumaa. Mazungumzo ya kutafuta suluhu ya vita hii kati ya Urusi na Ukraine yanatarajiwa kuendelea tena leo hii baada ya hapo jana duru ya 4 kumalizika bila ya kuwepo kwa mwafaka wowote.
Ni taarifa yake Omari Mkambara. Suala la watu kuhama kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania bado linagonga vichwa vya habari licha ya watu zaidi ya 450 kujiandikisha kutaka kuhama kwa hiari kufuatia idadi ya watu wanaoishi ndani ya hifadhi hiyo kuongezeka zaidi ya mara nne. Tayari shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limeshauri kitafiti serikali kuchukua hatua dhidi ya ongezeko la watu ambalo linaweza kuathiri ikolojia ya hifadhi hiyo. Mwandishi wetu Alfred Lasteck na taarifa zaidi.
Ni jamii ya wafugaji wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kwa miongo sita, lakini kwa sasa baadhi ya wakazi jamii ya Wamasai wanatarajia kuhamishwa kwa hiari na serikali kwenda maeneo mbalimbali nchini. Mamlaka zinasema idadi ya watu imekuwa ikiongezeka kwa kasi na kudaiwa kuhatarisha ikolojia ya hifadhi ya Ngorongoro. Hifadhi hii ya Ngorongoro ilianzishwa kwa matumizi mseto, ambako wanyamapori, mifugo na watu wanaishi kwa pamoja. Ingawa shirika la kimataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni UNESCO lilipendekeza idadi maalum ya watu wanaostahili kuishi katika eneo hilo ambalo limo katika orodha ya urithi wa dunia, huku watu wanaotakiwa kuishi ikitajwa kutozidi 25,000, lakini kwa sasa ni tofauti, kwani idadi ya watu ni mara nne zaidi. Hivi karibuni serikali ya Tanzania imeanza zoezi la kuwatambua watu ambao wapo tayari kuondoka kwa hiari ili kupunguza idadi ya watu wanaoishi Ngorongoro. Kumekuwa na mawazo mseto kwa baadhi ya wananchi kuhusu kuondoka Ngorongoro kwa hiari. Samuel Huho na Joseph Edward ni wakazi wa Ngorongoro.
Tufanye hivi, tukae meza moja, kama ni kusema tupunguze ng'ombe tupunguze, lakini mimi ni mzaliwa hapa hapa, utanipeleka wapi?
Lakini ungekuwa una vikao, wawe na wawakilishi wao, waweze wakae hata wiki nzima wajaribu kuelimishana na serikali, na wao wafafanuliwe kwamba Tunachotaka kuwafanyia ni ili muweze kuendelea katika maisha yenu, wangekuwa ni waelewa.
Mamlaka zinasema maamuzi yanasalia kwa jamii hii ya Kimasai na hakuna atakayelazimishwa kuondoka. Raymond Mangwala ni mkuu wa wilaya ya Ngorongoro.
Anayehitaji mwacheni afanye, asiyehitaji aache, kwa sababu hajahitaji yeye mwenyewe. Lakini sisi tuna concentrate kwa yule anayehitaji, tutamhudumia, tutampokea, tutachukua orodha yake, tutapeleka kwenye mamlaka husika kujua kwamba sasa huyu mtu amejiorodhesha na anakwenda, na tutampeleka na tutalinda usiri hata wa wale ambao sasa kwa sasa wanajiorodhesha.
Hii si mara ya kwanza hifadhi ya Ngorongoro kufanya zoezi hili. Mwaka 2008 pia baadhi ya wakazi wa eneo hili walijiandikisha kwa lengo la kuhama kwa hiari.
Ni Alfred Lasteck. Tuelekee nchini Rwanda ambako Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mwanawe Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yuko ziarani nchini Rwanda, ikiwa ni ziara ya pili katika kipindi cha miezi miwili. Mafanikio ya ziara yake ya kwanza yamesababisha nchi mbili hizo kufungua mpaka wa Gatuna uliokuwa umefungwa kwa zaidi ya miaka mitatu. Serikali za nchi hizo hazijazungumza lolote kuhusiana na ziara hiyo, lakini magazeti ya Rwanda yanasema ziara hiyo inatarajiwa kuondoa vikwazo vingi zaidi na kumaliza mzozo baina yao. Ifuatayo ni taarifa yake Yves Bucyana akiwa mjini Kigali.
Kwa mjibu wa ubalozi wa Uganda mjini Kigali, Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kamanda wa vikosi vya ardhini vya Uganda na mshauri wa kijeshi na mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, yuko Rwanda kwa ziara ya kibinafsi. Picha zilizochapishwa kwenye vyombo vya habari zilimwonyesha Jenerali Muhoozi kwenye uwanja wa ndege wa Kigali akipokelewa na Brigedia Jenerali Willy Rwagasana, kamanda wa kikosi cha ulinzi wa rais wa Rwanda, na msemaji wa jeshi la Rwanda Kanali Ronald Rwivanga, maafisa waliompokea pia wakati wa ziara yake ya kwanza hapa nchini. Kwa mjibu wa baadhi ya magazeti hapa Rwanda, ziara yake ni ya siku tatu na anatarajiwa kuwa na mkutano na Rais Paul Kagame. Hata hivyo, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Bwana Alain Mukuralinda ameiambia BBC kwamba hakuna taarifa zozote zilizokwisha patikana kuhusu ziara ya Jenerali Muhoozi. Mwishoni mwa mwezi Januari, Muhoozi Kainerugaba bila kutarajiwa alifanya ziara ya siku moja nchini Rwanda na kukutana na Rais Paul Kagame. Wiki moja baadaye, Rwanda ikatangaza kufunguliwa kwa mpaka wa Gatuna ambao ulifungwa mnamo mwaka 2019. Hata hivyo, wakati huo wakazi hawakuweza kutumia mpaka huo kwa sababu zinazodaiwa kuwa za COVID-19. Mwanzoni mwa wiki iliyopita, Rwanda ilitangaza kufungua tena mipaka yake ukiwemo mpaka wa Gatuna, lakini wanaokwenda Uganda wanasema wanatakiwa kuchukua vipimo vya COVID vinavyojulikana kama PCR ambavyo wanasema ni ghali. Uganda imeshtumu Rwanda kwa kuingilia masuala yake ya ndani na ujasusi, huku Rwanda ikishtumu Uganda kwa kufanya kazi na wale wanaotaka kudhoofisha usalama wake na pia kuwashambulia Wanyarwanda wanaosafiri na wanaoishi Uganda. Kabla ya ziara yake nchini Rwanda, Jenerali Muhoozi Kainerugaba ameandika kwenye akaunti yake ya Twitter kwamba anakuja Kigali kusuluhisha masuala yote ambayo bado hayajakamilika kati ya Rwanda na Uganda.
Naam, taarifa yake Yves Bucyana inatupeleka moja kwa moja viwanjani kwa Shadrack Mwansasu.
Shukrani Regina Mziwanda. Ni kwamba kampuni ya uwekezaji ya Marekani ambayo imepewa jukumu la kuweza kuiuza klabu ya Chelsea kwa sasa inatarajia kufanya mauzo ambayo yanaweza kufanyika mwishoni mwa mwezi huu baada ya mazungumzo na serikali ya Uingereza. Serikali ya Uingereza itahitaji kutoa leseni mpya kwa klabu hiyo kuuzwa baada ya miliki Roman Abramovich kuwekewa vikwazo wiki iliyopita, lakini baada ya makubaliano ni kwamba fedha kutoka kwenye mauzo zinaweza kwenda katika shirika la usaidizi. Na uchunguzi wa BBC umebaini kwamba mikataba ya kifisadi iliyomletea utajiri Roman ni kwamba aliweza kupata mabilioni ya fedha baada ya kununua kampuni ya mafuta kutoka katika serikali ya Urusi katika muda mbovu ama mnada mbovu wa mwaka 1995, na aliweza kupata takriban dola milioni 250 ikiwa ni sawa na pound milioni 190. Kwenye mwendelezo wa mechi za ligi kuu ya soka England, jana kulipigwa mchezo mmoja pekee ambapo Crystal Palace walikuwa nyumbani dhidi ya Manchester City na mchezo huo ulitamatika kwa sare tasa, kwa maana hakukuwa na goli lolote kwa timu zote. Lakini wakati huo kiungo wakati wa timu ya Manchester City Bernardo Silva amesema kwamba kikosi chake bado kipo katika nafasi nzuri kuliko timu ya Liverpool licha ya kuweza kutoka sare jana dhidi ya Crystal Palace. Man City wamejiimarisha zaidi kileleni kwa utofauti wa alama 4 dhidi ya wapinzani wao Liverpool, na Liverpool pengine itapunguza alama 3 ikiweza kuisogelea kwa karibu sana Manchester City ikiwa itaifunga Arsenal kwenye mchezo wa kesho siku ya Jumatano. Katika tennis, bodi ambayo inaongoza shirikisho la mchezo wa tennis la kimataifa ITF limethibitisha kwamba taifa la Serbia limepatiwa nafasi ya Urusi katika michuano ya kombe la Davis, na Australia watachukua nafasi katika kombe la Billie Jean. Na hitimisha dondoo za kimichezo. Shukran Regina.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo katika Amka na BBC. Marekani yaionya China dhidi ya nia yake ya kutaka kutoa msaada wa kijeshi kwa Urusi katika vita inayoendelea dhidi ya Ukraine. Suala la wakazi wa hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania bado ni gumzo licha ya watu zaidi ya 450 kujiandikisha kutaka kuondoka kwa hiari. Na katika makala maalum za BBC za kuangazia mwaka mmoja baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano nchini Tanzania John Pombe Magufuli na kumbukizi ya wakazi wa Chato. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Na sasa tuelekee Chato mkoani Geita katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kifo cha rais wa awamu ya tano nchini Tanzania John Pombe Magufuli. Wenzangu Ron Clifford na David Nkya wako Chato, na muda mfupi uliopita nimemuuliza Audit ni kipi ambacho wakazi wa eneo hilo wanakikumbuka enzi za uhai wa hayati Magufuli mwaka mmoja baada yake.
Asante sana Regina. Kwanza niseme tu kwamba hapa Chato mapokezi yamekuwa mazuri, na wengi wa wale tuliokutana nao ni watu ambao kwanza wanamjua Magufuli kibinafsi, wote wana taarifa ama hadithi wao walivyokutana naye binafsi. Wengi wanamkumbuka tu kwa mazuri aliyoyafanya, na ukizingatia kwamba ameanza hapa kuhudumu kama mbunge, kaja kuwa naibu waziri, kaja kuwa waziri, baadaye kaja kuwa rais Tanzania. Watu hapa wanajivunia sana na wanaongea mengi mazuri kumuhusu, wakimtaja kama mtu ambaye aliwaletea maendeleo ambayo hayajawahi hitajika katika eneo hili.
Rais Magufuli anatajwa kuwa ni miongoni mwa viongozi ambao waliwapenda na kuwaheshimu watu wa kada zote. Je, umekutana na baadhi ya watu wake wa karibu, Ron?
Tumefanikiwa kukutana na watu ambao kama nilivyotaja walikuwa wameshirikiana naye kwa ukaribu, watu ambao ni marafiki wake wa zamani. Unakutana na mtu ambaye anakuambia mimi huyu tumejuana kwa zaidi ya miaka 20, miaka 10, na wote wanataja tu zile sifa zake nzuri ambazo tayari wengi wanazijua huku nje, wengi wanazizungumzia. Kwa hivyo kwao bado ni pigo na ni kidonda. Mwaka mmoja ambao umepita huu, ni mtu ambaye walikuwa wanakutana naye kila mara angekuja upande huu. Sasa wengi wanahisi mwaka umeisha, hawajamuona, na ikizingatiwa kwamba hawatamuona tena, kwa hakika bado wengi wana majonzi hapa. Mwenzangu David Nkya amepata fursa ya kuongea na yule ambaye anakumbukwa na wengi aliyekuwa akimshonea viatu Rais John Pombe Magufuli, na hii hapa taarifa ya David Nkya.
Naam, hapa nilipo ni katikati ya mji wa Chato, miongoni mwa sehemu ambazo hayati Rais John Magufuli alikuwa akifanya shughuli zake mbalimbali hapa, ikiwemo kuuza maziwa. Unaambiwa alianza kuuza maziwa kabla hata ya kuingia kuwa mkemia na baadaye kuja kuwa mbunge na kisha kuwa rais wa Tanzania. Mmoja wa wazee ambaye aliwahi kumtengenezea viatu vyake kwa zaidi ya miaka 15.
Kwa jina naitwa Didas Kabantega, ni fundi shushaini hapa. Mheshimiwa Magufuli tumejuana kwa muda mrefu kabla hajawa hata mbunge. Mzaliwa hapa hapa, tumekuwa naye hapa hapa. Hapa alikuwa anapendelea sana kuja sana kutoka nyumbani Rubambangu anakuja huku atembelea, alikuwa mtembeaji. Sasa baada ya hapo tulianza kumshawishi agombee ubunge. Kwa hiyo uzuri aligombea na mara ya kwanza alishindwa, baadaye akaja tena tukamwambia usikate tamaa, na baadaye akawa amefanyaje, akakatwa jimbo akagombea na kawa amefaulu, akawa mbunge. Na baada ya hapo aliendelea kuja, watu wanatoa shida zao anazipeleka bungeni. Kwa hiyo tulianza kuwa na urafiki muda mrefu.
Kina mama wa hapa Chato, yeye kama miongoni mwa kina mama wa hapa Chato anamkumbuka vipi hayati Rais Magufuli?
Mimi naitwa Anastasia Didas Kabantega, mzaliwa wa Chato. Rais John Pombe Magufuli ninamkumbuka kama mpendwa wetu, rais wetu. Tunachomkumbuka hasa kwa sasa, tangu mauti imchukue, maendeleo akina mama wengi.
Tumeweza kupata mikopo ya kina mama kwa ajili ya familia zetu. Tumeweza kupata mashule mazuri, zahanati nyingi, hasa wilaya yetu ya Chato. Tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu, nasi hatutasahau mema yote aliyotutendea.
Ni wakazi wa Chato katika taarifa yake David Nkya. Tukisalia Chato hapo hapo na David Nkya, mzunguko mkubwa wa biashara ni miongoni mwa mambo ambayo wakazi wa Chato walianza kuyafaidi. Wafanya biashara katika eneo hili walijiwekea utaratibu wa kupokea wageni wengi waliokuwa wakiambatana na aliyekuwa rais wa Tanzania wa wakati huo John Pombe Magufuli pindi alipokuwa akiwasili mjini humo. Lakini kwa sasa hali ikoje? Katika gumzo asubuhi ya leo, mwandishi wa BBC David Nkya amezungumza na baadhi ya wafanya biashara kulifahamu hilo na mengi mengine ambayo kwa sasa wanaanza kujitambulisha kwa majina.
Mimi naitwa Anastasia Didas Kabantega, mjasiriamali.
Kwa jina naitwa Esther Byarugaba Yustas, mjasiriamali.
Makonze Phineas Chato, mjasiriamali.
Sasa ni mwaka mmoja umepita tokea aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli kufariki. Kibiashara, mabadiliko unayaona katika upande gani?
Upande wa Chato imedorora. Marehemu alipokuwa hai, biashara ilikuwa imechangamka, magesi walikuwa wanafanya biashara, wauza mchele, wauza samaki, hali ilikuwa nzuri. Lakini baada ya msiba wake kutokea, kufariki yeye, biashara imedorora. Pia walikuwepo mafundi mbalimbali kwenye miradi mbalimbali hapa Chato, vijana wengi walikuwa hapa Chato wakiemea kwa mantilie, wanawalipa hela keshi, lakini baada ya kuwa miradi imedorora, yani mafundi wengi walikimbia. Kwa hiyo kwa wastani biashara imedorora kwenye maduka, kwenye magesti, na pia viwanja vilikuwa juu sana bei. Kama mtu hana shamba anakata nani viwanja vyake, alikuwa anapata faida. Kilo kiwanja mathalan kipindi yupo kiwanja kiwa milioni 2, milioni 1, leo kiwanja Chato ni kuanzia 500,000 na kushuka chini. Kwa hiyo kwa wastani uchumi wa Chato umeshuka. Na samaki kwa mfano ilikuwa la 10,000, leo sasa na samaki wa kawaida Chato ni shilingi 3,000, 5,000. Leo watu wamesikia kwamba kuna ugeni unakuja, angalau bidhaa imepanda kidogo, magesi angalau watu wanapata wateja, na pia samaki angalau nani kiwango kimepanda juu kidogo.
Kwa upande wako mama, wewe unafanya biashara ya hoteli ama kuuza chakula, vipi wewe?
Kwa upande wa biashara ya chakula imekuwa ni kazi ngumu sana. Tunapika kuanzia kilo 5, tunashinda nazo, tunalala nazo, biashara haziendi. Unapika chapati labda kilo 3 zinashinda zinalala. Kwa wastani biashara sio nzuri kabisa. Lakini kipindi cha Mheshimiwa Magufuli alivyokuwepo, kipindi kama hiki ilikuwa ni amsha amsha, hamna kulala, ni kupishana pishana. Lakini mpaka sasa hivi kweli tuna hali ngumu sana.
Mimi nafanya biashara ya dagaa, mchele, nyanya, mahindi, udaga. Kipindi cha nyuma mchele ulikuwa bei nafuu 1400, yaani sisi tunanunua 1200, tunauza 1600, lakini kwa sasa biashara imeshuka. Pia kwa siku ulikuwa unaweza kuuza hata 60,000, 70,000, sasa hivi unaweza ukauza hata 30,000 kwa sababu wanunuzi wamekuwa wachache. Kipindi kile mheshimiwa yupo, sisi maeneo yetu nyumba ya vijana tulikuwa tunapata maafisa usalama wengi kule, basi wanaweza kutuchangia mchele kilo 20 kwa siku moja, dagaa visado, wakachukua hata dumu 3 zilizo kavu. Lakini sasa hivi unaweza ukauza mifuko ya 500 500 hata 400 tangu asubuhi unauza shilingi 2000 mifuko 500 500. Kwa hiyo kwa kweli biashara imekuwa ngumu sana sana, na vitu vimezidi kuwa bei kubwa, lakini biashara haiendi. Tumeshuka sana kina mama. Hata mikopo tunapopewa, tunapewa mikopo tunaweka kwenye biashara haiendi. Urejeshaji unakuwa mgumu, mzunguko umekuwa mgumu sana kwa sisi kina mama wajasiriamali wadogo wadogo.
Kabla ya Rais Magufuli kuingia madarakani 2015, wewe ulikuwa ukifanya biashara hii na hali ilikuwaje wakati huo?
Ilikuwa wastani tu, lakini alipoingia yeye hata afya zetu zilibadilika, kwa sababu unapopata mahitaji mazuri ni lazima uchangamke. Lakini sasa hivi hata ukitembea katika makundi ya kina mama wajasiriamali utakuta wengi hawana ule uchangamfu kama alipokuwa Rais Magufuli yupo. Kwa kweli sio siri, hata nyie mkitembea mtaona hali ya biashara sokoni ilivyo. Wakina mama wametulia, unaweza ukauza fungu zako 3 4, dumu za nyanya unakuta zimejaa watu, pesa imekuwa ngumu.
Hayati Rais Magufuli alitengeneza njia haswa katika mfumo huu wa biashara Kuwa mzuri. Ni kitu gani ambacho mnafikiri kimeshindwa kwenda sawa sawa mpaka mnasema kwamba biashara imeshuka chini?
Kitu cha kwanza Chato tunategemea ziwa. Ziwa wavuvi kipindi yupo madarakani, watumishi wengi walikuwa Chato wengi sana. Kwa hiyo wakiwa wakienda sokoni kuemea vitu mbalimbali, walikuwa wanatoa hela nzuri kutokana na bei iliyopo sokoni. Lakini kitu cha pili, mheshimiwa, miundombinu aliyoweka Chato, cha kwanza kuna form 5 7 wilaya ya Chato, pia kuna hospitali ya rufaa Chato. Hiyo miradi yote ikiisha, Chato itainuka kiuchumi kwa sababu inakusanya watu wengi. Ikiisha Chato itabaki kuwa nzuri na jina litaendelea la Magufuli vizuri sana.
Hebu tuambie mama, mnahitaji kuhamasishwa kiasi gani ili biashara irejee pale wakati ambapo Magufuli alikuwepo?
Kipindi Mheshimiwa Magufuli alivyokuwepo, kuna wageni wengi ambao wanaingia na kutoka, kuna wafanyabiashara waliokuwa wanaingia na kutoka. Sasa hivi hao wageni hatuwaoni tena, na bado biashara imekuwa ngumu kwa sababu tunafanya biashara sisi wenyewe na tunajiuzia sisi wenyewe. Kwa hiyo mzunguko wa hela unakuwa ni mgumu. Kumbe tulikuwa tunahitaji wageni waruhusiwe wao wanakuja tu kama walivyokuwa wamezoea kuja kama kipindi cha nyuma, na kuchukua mizigo, bidhaa zinaenda na kuingia, hivyo mzunguko kidogo unakuwepo wa biashara.
Anastasia, ni kitu gani ambacho unafikiri sasa kinaweza kufanyika? Magufuli hayupo tena, lakini mzunguko wa biashara ukarejea kama wakati akiwepo madarakani?
Tunaomba tu Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu anapata basi angalau ziara ya kututembelea kama rais wetu alivyokuwa akitutembelea. Maana anapokuja rais anakuja na watu wengi, wageni ni wengi, kwa hiyo tunapata mauzo mazuri. Sasa hivi hata wapangaji waliokuwa humu wengi wamehamia humu, watu wananunua viwanja humu ili wawekeze, wajenge, waishi, wameacha kwa sababu Chato inajengwa na wengi wageni. Lakini sasa hizi kwa kweli wageni wamekata, wengi wanauza maviwanja wanaondoka, kwa sababu walijua wageni wakija mimi nitapangisha nyumba yangu, nitapata pesa. Magesti walikuwa wanaendelea kujenga, wanauza. Mimi nachoomba rais wetu ajitahidi tu anapopata fursa basi angalau basi awe anakuja anatutembelea. Akija yeye najua watakuja tu. Tuchangamke tu, tuwe tunafurahi kama alivyokuwa yule. Unaweza kusema labda tunachukia, sisi hatuchukii, tunaomba tu support na sisi tuwe tunauza kwa sababu kipindi kile kwa kweli alikuwa analeta watu wengi, watu wanauza vitu vinaenda kwa kasi, unafuata mzigo, unapata pesa ya kurejesha. Sasa hivi taratibu, ili watu vumilie, tunaenda hivyo kidogo kidogo kulingana na hali iliyopo. Tulizubaa sana kwa kweli.
Mzee wangu, unashauri kitu gani kingine kiweze kufanyika kwa watu wa Chato ili sasa ule mzunguko wa fedha ambao ulikuwa ukiuzungumzia wakati wa Rais Magufuli uweze kurejea?
Kwanza tufanye kazi, na cha pili Chato labda tupate buligi iliyoko hapo. Buligi inaweza ikaleta watu wengi Chato, maana yake kuna airport ndio. Na cha pili kuna miradi ambayo marehemu aliiacha, kuna chuo kikuu. Tumeona mama anajitahidi, miradi imeanza kujengwa Chato, mfano Kasagara pale chuo kimeanza. Kwa hiyo hiyo miradi yote ikiisha kwa wakati, jamii ya Chato hatupati wageni, lakini miradi yote ikiboreshwa ikamalizika, maana yake Chato mzunguko wa biashara utakuwepo zaidi.
Nam ni wakazi wa Chato wakizungumza na David Nkya katika gumzo asubuhi ya leo kuelezea hali ya mambo ilivyo mwaka mmoja baada ya hayati John Pombe Magufuli. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi, kwani moja kwa moja hatujaomba China msaada wa kijeshi. Urusi imekana hivyo, lakini hebu tambua mabomu na yale ambayo silaha zinazotumika huko Ukraine na vilevile makaburi ya pamoja yachimbwa kote Ukraine. Halafu upepo mkali unadaiwa kusababisha moto katika msitu wa Menengai nchini Kenya. Na jioni pia tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Usisite kusikiliza kwa taarifa zaidi zinavyotokea ulimwenguni, tutakujuza. Msimamizi wa matangazo Omari Mkambara, mitamboni Esther Luambano, michezoni alikuwa mwenzangu Shadrack Mansasu, bila kumsahau Florian Kaijage. Mimi ni Regina Mziwanda.